Hello my people, mambo vipi? Mmeamkaje? Mpo sawa? He, leo ni Jumamosi aisee. Unaona nimeandaa haya makopo. Mboga yangu ile ya mwanzo ni hii hapa tunakula, lakini inaishia ishia. Ya kwenye matairi hiyo inaishia ishia. Unaona inaanza kuchakaa eh. Kwa hiyo baada ya hiyo tutaanza kula hii ya kwenye makopo ambayo tayari tumeshaiandaa. Unaiona hii? Tumeandaa makopo yapo mengi, mengi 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 makopo haya. Unaona? Kwa hiyo ile pale tutaichuma kama mara mbili hivi, alafu tutaitoa, tutaingiza mboga nyingine. Unaona makopo mengine yale kule? Acha nisogee. Unaona makopo mengine haya huko? Kifamilia tu mboga inatosha sana. Nyingine ile pale nilipanda kusudi kabisa. Kwa hiyo kifamilia inatosha sana. Sihangaiki mimi habari za mboga, naweka kwenye makopo. Nilikwambia hata makopo ya maji ya kunywa yale ya Kilimanjaro, Udzungwa, Kilombero Water yanafaa kabisa kutengenezea mboga. Hata mifuko tu ya simenti unaitoboa toboa, unajaza udongo, unaweka na mbolea yako vizuri, unapanda mboga mboga zinakaa vizuri kabisa. Hivi punde tutapanda viazi kwenye mifuko. Tulifukia mbolea yetu na ishaoza vizuri. Tutapanda viazi kwenye mifuko, alafu tutakuonyesha ni namna gani tunaweza tukavuna viazi kwa wingi sana vya kifamilia baada ya kwenda sokoni kununua sado shilingi 6,000 7,000. Kwa hiyo hii ndio ile mboga yetu, na kwenye makopo hii ni mpya. Kwa hiyo tukishang'oa ile pale, tutapanda nyingine ambayo tayari tumekwisha kuiandaa, ambayo ndio hii hapa. Unaona tuna vifigili figili hapa kidogo, tuna Chinese, lakini hapa tuna miche ya Chinese na miche ya hii ni spinach ile inayong'aa. Hii hapa ni spinach ile inayong'aa, alafu inajikunja kunja kunja kunja. Nzuri sana hii mboga kwa kitimoto. Kwa hiyo hii ndio tumeiandaa. Tutakapong'oa hii mboga kwenye matairi tutapandikiza upya. Tutakapokuwa tunapandikiza kwenye matairi tayari ya kwenye makopo, tutakuwa tumeanza kula. So na kuhamasisha tu, fanya hivi nyumbani kwako ili kupunguza gharama za maisha. Zinasaidia sana hizi mboga, zinasaidia sana hizi mboga. So unajua leo ni Jumamosi. Unaona ile eneo letu ambalo tulikuwa tumepanda mahindi mwanzo, eh? Sasa tumeshavuna mahindi na sasa yamebaki matunda. Tunachofanya ni kumwagilia mwagilia tu matunda. Tunamwagilia matunda yetu vizuri, lakini sio matunda tu. Unajua hapa eh? Hapa niliwatika machungwa. Chungwa hili nilinunua Dar es Salaam, nienda kutembea Dar es Salaam nikanunua, nikala nikaona tamu sana na ni makubwa. Nikaja nikazimwaga hapa mbegu, ndio hizi zimekua. Baada ya muda mfupi naenda kuzipanda. Kwa hiyo na hapa mahali unapaona hivi, hapa nimewatika mbegu za machenza. Na yasubiri, namuomba Mungu sana ili yaote, hata akiota mawili matatu yatanitosha sana, ili niweze kuwa na machenza pia mahali hapa. Napenda sana kupanda matunda ya kienyeji kuliko ya kisasa. Matunda ya kisasa yana limitation sana, lakini matunda ya kienyeji hayana limitation. Yatachukua muda mrefu kuja kuzaa, lakini atakapoanza kuzaa ni baraka tu kwako. Huu ni mlima wetu na wenyewe karibu unaanza kuzaa, lakini kuna minazi yetu. Unaona minazi yetu hiyo, maparachichi, kuna vimiogo kidogo, ni hapa hapa ndani, na unaweza kuona migomba mingi mingi mingi. Huu ni upande mmoja wa migomba, wa eneo lenye migomba. Mimi nina maeneo matatu humu ndani, matatu yenye migomba. Hili ni moja, jingine lenye migomba kule kwenye mabanda ya kuku, na jingine kule nyuma ya tenki ambako ni backyard ya nyumba yangu. So nitakuonyesha baadaye. So hapa napo nina ndizi nyingi sana zimezaa mzuzu, mtwike na kisukari wanaita huku. Sisi kwetu tunaita kaporota. Kwa kilugha tunaita kaporota. Waswahili wanaita kisukari. Zile fupi zinakuwa jano, tamu, zina vidonda vidonda ndani. Ziko hapa. Kwa hiyo panda mazao nyumbani kwako ambayo yatakusaidia sana na familia yako baadaye, yatakupunguzia bajeti ya maisha, lakini pia nakusaidia tu kiafya kwa watoto wako na wewe mwenyewe. Unajua ndizi mbivu zina mapishi mengi sana, lakini ndizi mbichi pia zina mapishi mengi sana. Ndizi pia ni dawa ya vidonda vya tumbo. Ndizi kama ndizi ile ni dawa ya vidonda vya tumbo. Nitakuja nikuelekeze siku moja ni namna gani unaandaa juisi ya ndizi mbichi ili kwamba iweze kusaidia katika mateso ambayo unapitia kuhusiana na vidonda vya tumbo. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa ninajiandaa kwa ajili ya kupanda haya makopo. Unaona? Sasa unajua sasa hivi watu wengine wanakaa vijijini, sasa hivi wanahangaika mboga. Mtu wa mboga mboga asipopita kuuza mboga, watu wanahangaika mboga, wanahaha kabisa. Mboga jamani, mboga shida, mboga hivi, lakini mboga zinawezekana kabisa. Ile mboga niliyokuambia ya kujiviriga viriga ya kung'aa, spinach, ndio hii hapa.
Umeiona hii? Ni mboga nzuri sana hii, hasa kwa kitimoto, ukichanganya na kitimoto. Nzuri sana sana sana. Sio kitimoto kilichopikwa kibichi kimepikwa, hapana. Kitimoto kile kikishaivishwa kidogo na maji ya kawaida, unaichemsha kitimoto ile hivi, alafu unaitia kwenye mafuta. Ukishaitia kwenye mafuta unairosti, ukishairosti tayari unakuja kuikaanga na mboga mboga na nyanya na vitunguu na viungo vingine, utapenda. Yaani utapenda. Mambo yanakuwa super. Unaona bwana? Kwa hiyo leo Jumamosi nimeamkia hapa. Nimwambia Mungu asante umeniamsha salama, lakini hapa ndo nimeamkia. Si unaona hii figiri? Hii figiri nilipandikiza jana. Nilipandikiza jana, na baada ya wiki mbili hivi nitakuja kukuonyesha. Lile ua nimeweka tu la mbegu, huwa nakata vijiti naenda kupanda pale nataka kupanda. Na huo ni mnazi. Mnazi huo ni mkubwa, nilipanda mwaka jana, lakini hapa nilikwambia juzi tunapanda panda minazi. Hapa ndo nimepanda ule mnazi. Minazi ile midogo ilikuwa minazi 6, baadaye nikaja nikaongeza mitatu. Unaona minazi yetu ndio hii hapa. Hapa namwagilia, najaza maji kila baada ya wiki, najaza maji kila baada ya wiki, najaza maji. Baadaye utakuwa mkubwa. Utakuwa mkubwa kama unavyouona huu hapa. Na huu hapa, huu ni mtunda huu. Hili tunda linaitwa kokomanga. Ni tunda moja tamu sana, linaitwa kokomanga. Ukilipasua ndani lina maji, lakini lina viduara viduara fulani hivi. Vinakuwa vizuri vyekundu ndani. Matamu vibaya mno. Ule mnazi baadaye ukikua utakuwa kama huu hapa. Na hii ni mbegu fupi, miaka 5 unaanza kuvuna minazi yako. Sawa ndugu yangu. Hapa nina mapapai mengi sana, lakini papai hili unaliona, lichunguze vizuri. Lina ugonjwa, kwa hiyo nataka niukate. Niukate mapapai, niyakatekate, niyapeleke kwa nguruwe, alafu niondoe kabisa hapa kabla hujaambukiza kwenye migomba mingi, kwenye mipapai mingine, maana nina mapapai mengi. Unaona ndizi hizi, hizi ni mzuzu. Zimezaa vibaya mno. Unaziona zile pale, zile ni mtwike. Unaona hizi hapa? Hizi ni mtwike. Zimezaa sana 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 sana. Unaziona zile kule juu, zile ni mzuzu. Hizi hapa ni mtwike. Huu hapa ni mstafeli, matunda ya stafeli. Nishawahi kusema tunda stafeli ni dawa nzuri sana ya kansa. Dawa nzuri sana ya kansa. Tunda na majani yake ni dawa nzuri sana ya kansa. Kwa hiyo unapopanda matunda nyumbani haupandi tu kwa ajili ya matunda, lakini yana faida nyingi. Huu ni mchungwa ambao ni mmoja kati ya yale nilionunua Dar es Salaam, nilikuwa niliona matamu nikaja nikapanda. Naomba tu Mungu yakue na baadaye nije niweze kula. Unaona bwana? Kwa hiyo vitu kama hivi, naona mtwike huu. Naona ulivyokuwa mkubwa. Basi huko chini ndio yako mingi zaidi, kule nyuma kwa kuku iko mingi na imezaa mpaka chini. Umeona bwana? Oh yeah. Haya machungwa kama kawaida. Huo mparachichi na ule pale pia mparachichi. Ule kule ni mkokoa, na huu hapa mkokoa unaweza kuona matunda yake yameshazaa. Mikoko yangu ishaanza kuzaa. Mwaka huu naanza kula. Huu ni mwembe dodo. Huu ni mwembe dodo na ule pale ni mstafeli. Alafu hizi hapa ndo ndizi mnazoziita kisukari watu wa pwani. Sisi kwetu tunaita kaporota. Unaziona hizi mezaa hizi? Unaziona? Zinakuwa fupi, alafu za njano zikiiva. Huu ni mnazi mwingine pia ambao tumeupanda katika minazi tulioipanda juzi. Tunaendelea kumwagilia. Unaona bwana? Na miogo miogo kidogo ya kutafuna, tusiende kununua. Safari mdogo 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 ndo mwendo. Hii hapa ndizi pia ni kisukari nayo. Nayo imezaa mkungu mmoja, mikungu mingine bado. Huu hapa ni mkokoa. Na wenyewe umeanza kuzaa. Unaona hili tunda hili. Hii ni kokoa hii. Imeanza kuzaa. Afu hapa ukiangalia hapa nina kamchungwa. Aka hapa nikachungwa. Nakabembeleza sana aka nikachungwa. Aka hapa nakabembeleza sana, lakini hapa nina mnazi. Unauona huu? Ni ile minazi ambayo tumepanda juzi. Pale nina unaitwa mfarafaraji. Kule kwetu tunaita matunda mfarafaraji. Sijui nyinyi mnahitaji kwenu. Ningekuwa nayo ningekuonyesha matunda yake, lakini sina. Hapa kuna mnazi mwingine kama ambavyo unaona nina mapapai mengi sana. Unaona hii papai? Hili papai liko safi, halijashambuliwa na wadudu. Pamoja na lile pale liko safi, halijashambuliwa na wadudu. Hii hapa ndizi mzuzu. Umeiona hiyo? Mzuzu hiyo. Kwa kuku kitimoto mambo yanakuwa super kabisa. Huu nao pia ni mkokoa. Unaona matunda yake haya? Yameshaanza kuzaa kwa mara ya kwanza mkokoa. Kwa hiyo nasubiri tu tule. Ikiwa tayari nitakutengenezea majani ya mkokoa kama kahawa hivi safi kabisa. Alafu nitakuletea na wewe utesti. Unaweza ukaona?
Machungwa ndo kama hivi. Nayaona eh? Huu ni mchungwa, lakini hapa kuna mnazi. Maisha ni kama hivi. Viazi tumechimba karibu vimeisha. Saizi nimewatika mbegu. Unaona haya majani, hayo ni majani ya mbegu ambayo baada ya kuchimba viazi nikawa namwagilia mwagilia ndio yamechipua kwa ajili ya kuandaa mbegu kwa ajili ya masika ijayo. Unaona bwana, na huu hapa mwembe, huu mwembe chusa huu, yapo kama dodo hivi, maembe ya Kinyakyusa haya. Umeanza kutoa maua kwa mara ya kwanza, namshukuru Mungu. Huu hapa ni mtopito. Ulishaizaa mara moja, nasubiri uje uzae tena. So haya ndo maisha, huku ni mbele kwa nyumba yangu. Sasa ukienda nyuma kule nako ni shida, balaa. Yaani balaa. Unaona ndizi zinazaa zikiwa fupi kabisa. Unaona mkungu wa maana huo. Kwa hiyo panda, panda nyumbani kwako. Panda kama mjinga hivi, lakini baadaye utakuja kufurahia matunda. Huu ni mchungwa, unaona unavyochipua kwa sababu ya bidii ya kumwagilia. Unaona na mpira ndo kama huu, unaona umeenda kule kumwagilia mwembe wa sua, maembe ya kisasa. Na miti miwili tu ya maembe ya kisasa. Miwili tu ya maembe ya kisasa, lakini mengine yote ni ya kienyeji. Mimi nawapenda sana. Nataka tu nikuonyeshe kabustani kangu. Nimesahau kuonyesha mchicha eh. Tuna hii Chinese, tuna mboga ya maboga pale nyuma, lakini tuna matembele pia pale nyuma, lakini tuna mwembe mwingine huu hapa kutoka SUA. Umeona eh? Lakini tuna mchicha. Umeona mchicha ulivyojaa? Huu mchicha umeenda mpaka kule juu kwenye mistafeli kule. Unaona hapa ndani tumepanda na bamia baadaye ambazo zitakuja kutusaidia. Lakini tumepanda na maboga ambayo atakuja kutusaidia baadaye kupika mlenda wa bamia. Si unajua mlenda wa bamia uko mzuri eh? Nakupenda sana. Na ile ni parachichi na yule pale ni mnazi. Mambo mengine yanaendelea. Huu hapa pia ni mparachichi, unauona eh? Unaona unavyoenda vizuri eh? Lakini pia huu hapa mparachichi. Haya maparachichi ni ya kienyeji lakini ni mbegu tofauti tofauti. So tutakapofikia wakati wa kula, Mungu atakapotuzalishia matunda, nitakuletea na wewe viewers wangu uweze kuona na uweze kuonja, uone how sweet is it is. Hapa nimepanda tu figiri ambayo inategemea saizi imeanza kuchipua hii. Itakapokuwa kubwa nimepanda figiri lakini nimepanda na spinach ile inayong'aa na kujiviriga viriga ile. Si umeiona hii hapa? Kwa hiyo itakapokuwa na wewe nitakualika uje ukula. Unaona, na huu ndo mlima wetu mkubwa ule. Tunasubiri tu uanze kuzaa, tuanze kula matunda. Mimi nakupenda sana. Wewe unachotakiwa kufanya hapo ni kushare hii video, kusubscribe, kushare, kucomment. Nitie moyo basi. Hata unipongeze basi. Alafu niambie na mimi nitaenda kupanda mboga kwenye makopo. Kama vile mnavyoenda kufuga saso mnapata faida, mnavyoenda kufuga broiler mnapata faida. Unionyeshe na wewe bustani yako basi. Sawa ndugu zanguni, huu hapa mchaichai. Nikijisikia kunywa chai ya mchaichai, basi ndio huu hapa mchaichai. Na mwingine uko pale juu. Hapa kwangu kuna kila aina ya mmea ndugu yangu. Kila aina ya mmea. Nawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Haya hapa ni magogo tu ambayo nimeandaa kwa ajili ya moto, moto wa kuwawekea kuku, kuwawekea vifaranga. Kwa hiyo nachoma hapa moto wangu hapa bwalo, napata asubuhi nawawekea moto na jioni, mchana hawawekewi moto. Kwa hiyo tukiweka moto mpaka saa 4 hivi saa 5, ukiisha kwenye karai tunatoa karai, tunamwaga jivu, tunasubiri jioni. Mambo mengine yanaendelea. Nakupenda sana. Hiki ni kifusi nimekiandaa kwa ajili ya kujaza kule kwenye jiko. Si nikwambia jiko langu lile jipya tunajenga. Sasa hivi ni kwa ajili ya kushindilia pale kwenye floor. Tukishashindilia pale kwenye floor ndo wanaanza kuja sasa kupanga matofali na kuanza kutengeneza floor. So mambo kama haya. Wakati kifusi kinaendelea kuchotwa, vipi tunaona unaenda nao wapi? Kufanyani? Ah. Unaona eh? Na hapa maua maua, mimi ni mwanamke nyumbani lazima pawe pana maua maua na nini, pasiwe bubububu kama wanakaa wanaume watupu jamani, au kama jela la wanaume. Hapana. Hapa ni nyumbani, lazima kupatengeneza tengeneza kidogo. Kwa hiyo na hapa nimetengeneza kidogo na maua yangu ndo kama unavyoyaona. Umeona hili ua? Hili ua linapochomoa watoto hawa, watoto wakidondoka tu chini wanachipua tena. Kwa hiyo hiyo ndo mbegu. Kwa hiyo kama hivi. Kwa hiyo panapanda na vimaua kidogo, walau nyumba iwe na muonekano fulani hivi. Umeona hili ua zuri sana, hili linang'aa sana hili. Likikua vizuri. Sasa unaliona sio mnazi wala sio ua mnazi. Hili ni ua lingine kabisa, linauzwa ghali sana ili uweze kupata na kupanda nyumbani kwako. Naona maua yangu rose yale. Umeona eh? Mambo ni kama hivyo. Basi mimi nawapenda sana.
Wewe tembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Nataka tu nikusalimia asubuhi ya leo na nikwambie hujambo, unaendeleaje? You see? You see? I wanted just to show you this. Alafu baadaye tutaenda kuangalia habari zetu za vifaranga. In fact, vifaranga wetu wako vizuri na sasa wameanza wiki ya pili. Umeona bwana? Wameanza wiki ya pili. Niambie haya maua unayaonaje? Ndio ile nilokuonyesha pale kwamba huwa nakata vijiti na panda, ndo haya hapa. Ukipanda ovyo ovyo haliwezi kuchipua. Naona hili ua nalipenda sana, hili ua nalibembeleza ili liendelee kukua kama ambavyo naona. Na aka oh, kagadeni kangu akasema kaona kagadeni kangu. Okay, me I love you my people. Na ua langu ndo kama hivi unaliona. Nakupendeni sana. Nikuvaganile fijo. Ndikuvaganile fijo, fijo fijo na mafulufulu. Sio na mafua mafua na mafulufulu. Sawa jamani, kwa nataka tu niwasalimie asubuhi ya leo. Nawapenda sana, endelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Tengeneza kwako. Usikae kama jela bwana, au vipi? Sasa wewe uniambie kitu. Nimefanya vizuri? Wapi nimefeli katika maeneo yote nilokuonyesha? Alafu wewe uniambie nifanye nini ili pabadilike pazuri pa kuvutia. Umepapenda hapa?